Huyu anapanda huyu, huyo huyu. Unaona hamna shangwe. Umeona? Hakuna unaona anawanyanyua, anawanyanyua. Watu wametulia tuli.
Kwa hiyo anapochezesha huo mkono unafanya hivyo na wanyanyua.
Anawanyanyua kwamba jamani ndo nimeingia. Asake nimeingia. Watu wanakuambia wewe Asake kitu gani? Watu wanakuambia wewe Asake kitu gani? Umeshindwa basi Ujerumani, okay. Uganda. Uganda hapo kaimbia viti. Yule amepoteza mvuto na ushawishi umeshaisha. Yaani kama ni betri low betri.
Sawa, lakini unafahamu kabisa kwamba juzi aliachia ngoma yake ya My Baby, lakini pia akaja kuachia ngoma yake ya Shu. Au hujaona hizo ngoma zake?
Zina nini sasa? Hizo Shu na Baby zina nini?
Hujaona maviews?
Views gani?
Kwa hiyo show hiyo hujaguswa hii.
Ah, wewe umeguswa. Walioingia watoto kiingiliwa hawajaguswa. Mimi naguswaje sasa?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. Viva ni boy.
Bwana, unafahamu kabisa kwamba juzi Diamond Platnumz alikuwa Uganda siku ya tarehe 14. Diamond Platnumz alikuwa Uganda, Kampala pale. Wengi mmeona show ya Diamond Platnumz, lakini pia Mr Pimbi umeona show ya Diamond Platnumz, au sio?
Nimefuatilia.
Umefuatilia show ya mshikaji?
Ah, vizuri sana.
Show ya Bigi huyo.
Asake wa Tandale.
Asake wa Tandale.
Lazima ufuatilie show zake.
Okay. Sasa nimekuja kwako tupate uchambuzi kidogo. Ulionaje Diamond Platnumz kupiga show Kampala Uganda, sehemu ambako alipata mke ambaye ni Zari? Karibu.
Harmonize katoka juzi Uganda. Wewe naye unaenda juzi Uganda.
Konde Boy alikuwa
Alikotoka Konde Boy alikuwa anafanya nani collab huko. Kagawa hela huko Uganda. Alafu yeye anarudi Uganda. Watu wa Uganda wamemuonyesha kwamba hapa Uganda msanii tunayemkubali na kumuelewa ni mmoja. Watu wa Uganda wamemthibitishia Asake kwamba hapa Uganda msanii tunamuelewa na kumkubali ni Konde Boy. Yaani watu wa Uganda wamemthibitishia. Na mimi nakwambia Asake amekula za uso show ya Uganda. Amekula za uso.
Sawa, baada ya Diamond Platnumz kupiga show Uganda pale, mimi ni bwana nikaingia kwenye Instagram yako Mr Pimbi, nikaona umeposti clip ikimuonesha Diamond Platnumz kama amesimama hapo, kwa mtazamaji kama mnavyoona hapo Diamond Platnumz amesimama akijiandaa kupanda jukwani na hebu ielezee kidogo.
Umeona anajiandaa hapa kupanda jukwani, huyu huyu anapanda, huyu huyu huyu.
Hebu geuza kamera kidogo, simu.
Huyu huyu anapanda, huyu huyo huyu. Unaona hamna shangwe. Umeona hakuna unaona anawanyanyua, anawanyanyua. Watu wametulia tuli.
Kwa hiyo anapochezesha huo mkono unafanya hivyo na wanyanyua.
Anawanyanyua kwamba jamani ndo nimeingia. Asake nimeingia. Watu wanakuambia wewe Asake kitu gani? Hapa Konde Boy. Yaani wewe Uganda Konde Boy. Yaani Konde Boy sio Uganda. Konde Boy anapendwa sana. Na msanii yoyote atakayetaka sasa hivi kujipambanisha na Konde Boy anajipoteza.
Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndo bigi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa bigi kama hivi umeniambia show yake kama ilipoa hivi Uganda, kuna ubigi tena hapo?
Bigi unaimbia viti? Yaani ushamuona bigi wewe anaimbia viti?
Naona kuna clip nyingine hii hapo uliposti huko, uliposti hapo ukasema kwamba Simba wenu kapigwa za uso huko Kampala Uganda, yani hata mimi ningejaza jamani.
Baba, hii show, hii show ya hivi. Mr Pimbi najaza. Hujaona show yangu mimi ya Zanzibar ile?
Niliona vibe ile.
Kiwanja kizima. Nasema wanasema yeah. Sema Mr Pimbi, Mr Pimbi. Baba nimepiga nyomi mimi Zanzibar hatari. Mpeleke Asake apige nyomi ile. Kapoteza mvuto. Mimi nakwambia Asake sasa hivi. Mimi nakuibia siri. Kapoteza mvuto.
Kwenye muziki.
Kapoteza mvuto, hana mvuto. Huyu Asake apande jukwani watu wasishangilie.
Jana niliona kuna mjadala mzito sana kwenye baadhi ya media, wanasema kwamba Diamond Platnumz amerejesha kasi ya mziki wa Bongo Flava huu mwezi wa 7. Kama tunavyoona sasa hivi wasanii wengi wanatoa ngoma ama wanaachia ngoma. Ni kweli kwamba Diamond amerejesha mziki wa Bongo Flava huu mwezi wa 7, sasa hivi kila kona ngoma, kila kona ngoma.
Mziki gani amerejesha? Amerejesha mziki gani?
Simeanza na My Baby.
Tena mimi nashauri na namshauri nyimbo zake zote alizokuwa nazo atoe mapema.
Alizokuwa nazo
zote atoe haraka haraka, atoe mapema. Akiona Konde Boy ameanza kuachia mawe, hakuna cha msalia mtume. Yaani Konde Boy ukiona ameanza kuachia mawe, wakae mbali. Nakwambia hivi leo Mr. Pimbi, mark my words. Konde Boy akiachia mawe yake, Asake utamuona hatuachia nyimbo. Yaani Asake kiburi cha kupishana na Konde Boy kwamba mimi nakwambia, yani ile bandika bandua Asake hawezi. Bandika bandua na Konde Boy, Asake hawezi.
Huyo sasa kunamzungumzia.
Asake hawezi, nakwambia bandika bandua na Konde Boy. Afanye aone. Asubiri tu Konde Boy anaachia mawe yake na yeye aachie mawe yake. Aone. Akikaa on trending hata namba 3 nipo hapa.
Sawa, umezungumza kwamba Diamond Platnumz kapoteza mvuto kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini nadhani kuna watu wengine ambao watakuona Mr. Pimbi kama punguani hivi, labda upendi harakati za Diamond Platnumz, ndio maana unasema kwamba Diamond Platnumz amepoa kwenye mziki.
Sasa ukiniona mimi punguani, wakati mtu aliahirishiwa show Marekani, promoter kaona hapa mimi nitapata hasara, bora ni ile hasara nusu hasara.
Ilikuwa Ujerumani.
Ujerumani show ikaahirishwa. Haya, umetoka hapo umeenda Uganda hapo. Uganda tu hapo ambapo hata mimi Mr. Pimbi nikienda na jaza. Umeimbia viti vitupu. Sasa utanionaje mimi punguani? Mimi utanionaje punguani? Mtu kaenda hata Uganda hapo. Umeshindwa basi Ujerumani, okay. Uganda. Uganda hapo kaimbia viti. Asake Uganda kaimbia viti.
Viti.
Yule amepoteza mvuto na ushawishi umeshaisha.
Convincing power hiyo wanaita.
No convincing power.
Haipo tena pale.
Yaani kama ni betri, low betri.
Unakumbuka siku ya jana Diamond Platnumz alizungumza kwamba jamani, nilisema kwamba nitaishia mwezi wa kwanza 2024, lakini nimeona niishie 2025, mawe juu ya mawe kama nilivyosema. Unadhani kwa show hii ambayo Diamond aliifanya Uganda, ni dhahiri kabisa kwamba yale mawe juu ya mawe aliyosema ndio haya,
Yeye mwenyewe lazima arudi chini ajitafakari. Wewe usifikiri kwamba yule hajitafakari. Lazima arudi chini atafakari kwamba kuna shida gani?
Kwamba nimekwama wapi mimi?
Nimekwama wapi? Hakuna mahala ambapo amekwama. Yaani nikwambie huyu Asake hakuna alipokwama. Alipokwama ni sehemu moja tu. Mungu anagawa kwa mafungu. Leo Kiuchifu, kesho Dully Sykes, kesho kutwa Juma Nature, wewe Asake na wewe zamu yako. Saizi ni zamu ya Konde Boy.
Sawa, lakini unafahamu kabisa kwamba juzi aliachia ngoma yake ya My Baby, lakini pia akaja kuachia ngoma yake ya Shu. Au hujaona hizo ngoma zake?
Zina nini sasa? Hizo Shu na Baby zina nini?
Hujaona maviews?
Views gani? Sasa umeona Konde Boy ameachia ngoma? Subiri Konde Boy aachie ngoma, uone hizo views alizo nazo kama atafua dafu mbele ya Konde Boy. Niko hapa nimekwambia. Si Shu na My Baby zimetoka. Aone hizo Shu na My Baby, Konde Boy akitoa ngoma zitafua dafu. Mpaka sasa hivi mimi nakwambia wimbo ambao umetoka muda mrefu Single Again bado unasumbua mpaka kesho. Yeye ametoa Shu, ametoa na hiyo My Baby, lakini Single Again bado inaziburuza. Single Again ya muda mrefu bado inaziburuza nyimbo zake mpya mbili. Ndio uone ukubwa aliokuwa nao saizi Harmonize.
Labda Diamond afanye jambo gani kwa sasa ili akae kwenye reli?
Asake hana cha kufanya, mambo wakati ushafika.
Kwa hiyo muda ukiisha umeisha.
Muda ukiisha umeisha ndugu yangu. Wewe hata ufanyeje, upige kelele vipi?
Kwa hiyo show hiyo hujaguswa hii.
Wewe umeguswa. Walioingia waliotoa kiingilio hawajaguswa. Mimi naguswaje sasa? Waliotoa kiingilio chao hawajaguswa na show, walikuwa wanamwangalia hivi. Wanamwangalia. Jamani, piga kelele. Watu wako hivi. Unafikiri kuna nini hapo? Hamna kitu baba.
Kwa hiyo jamaa akajitahidi kuliamsha dude hola.
Hamna kitu, watu wanamwangalia tu hivi kama sanamu. Asake muda wake umeshaisha.
Ni aibu kwa nani hii?
Sio aibu, ni swala la kukubali tu. Ni aibu kama wewe muda wako umeisha afu unaendelea kulazimisha kwamba muda wangu bado upo. Kama hivi ambavyo nalazimisha, oh, nitakaa trending mpaka sijui. Hiyo ndo aibu itakayomkuta. Akiwa na akili timamu Asake, akae kimya, aache vijana wakina Konde Boy, wakina Rayvanny waende, ndo muda wao.
Sawa. Unazungumziaje kauli yake ambayo alizungumza jana kwamba jamani, huu muda utumieni vizuri?
Kote ni kuweweseka. Yaani kote hizi kauli zote anazoongea ni kauli za kuweweseka. Ni kauli za mhaho, ana mhaho. Kila akikaa hivi anachungulia show ya Mbeya, anatamani kuchanganyikiwa. Akiangalia show yake ya Uganda watu wanamwangalia hivi, viti vinamwangalia hivi, anachanganyikiwa. Nafikiri ni yeye. Sio yeye.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. Viva ni boy.